Hii kazi nimepewa oda tu nje nkukamate, ila mie sina dukuduku na weye.
Unanitongoza sio askari? Unanitongoza mimi wewe? Kitendo cha kuja kunikamata na kunileta selo tayari nishakuweka kwenye listi ya watu wangu wabaya. You better watch your back. Unanitizama afande, hujanielewa? I said that you better watch your back. Hakikisha unakaa mbali kabisa na mimi. Mimi sio mtu wa kawaida, naweza nikakufanya kitu kibaya anytime. Wenzako wamesha kuingiza kwenye listi ya watu ambao nataka niwasambadule. Kwa hiyo hakikisha unakaa mbali na mimi. Fyatuka hapa, ondoka.
Aha, kuondoka si kweli bwana we. Siwezi kuondoka hapa. Hii mie ni kazi yangu, na nimeambiwa kwamba nihakikishe nakaa hapa papa tu papa na weye. Nimeambiwa nikae hapa kishundu kwa kishundu na weye, nisiondoke hapa. Mie nakulinda na kuochi we, huruhusiwi kutoa hata hatua moja ya mguu hapa.
Unajua wahenga si mafala walivyokuwa wanasema kwamba asiyesikia la guu huvunjika kuu, asiyesikia kuu lenye guu huvunjika mkuu, mkuu mwenye guu kavunjika mkuu, kuu kuu la guu. Wewe unataka kuvunjika mguu Kwicho? Mimi nimekwambia you better watch your back. Ondoka, wacha kunitizama hapa, au unataka nikupige mapinda? Nakuuliza, nikupige mapinda?
Hata hiyo mie si kazi yangu. Hiki mie nkibarua. Kupitia hii kazi mie nalisha watoto, familia yangu inaishi vizuri, watoto wangu wanasoma kupitia hii kazi. Sasa unavyosema kwamba ataka kunipiga mapinda au niache niondoke kufanya kazi hii ya ulinzi hapa, niondoke, si kazi nitakuwa sina. Unataka nifukuzwe kazi weye eh? Mie siwezi kuondoka hapa. Mie nimeambiwa nisimame hapa nihakikishe unabaki hapa selo hadi kesi itakapoamuliwa.
Mimi sasa sitaki kusimamiwa afande, umesikia? Usinichefue ujue mwanangu, siko sawa kisaikolojia. Nenda kakae pembeni katulie, niache mimi, kwani hapa nitaondoka? Si mmefunga geti, lakini mimi nitatokaje humu ndani?
Watu hawakuamini kabisa bwana weye mdungudungu. We bwana we mdungudungu, alafu mie hiyo si kazi yangu. Mimi nimepewa kazi ya kusimama hapa nihakikishe unakuwepo hapa ndani, nikulinde. Sasa we kwani shida yako iko wapi? Kwani mie hapa mmekushika? Fanya mambo yako huko ndani, lakini mie nitabaki hapa. Kama unayeyuka yeyuka nikiwepo hapa ili nipate cha kuambia. Mie hapa kuondoka siondoki. Na hiyo kusema kwamba eti nikupishe sijui hiyo mie si kazi yangu bwana we. Hiyo mie si kazi yangu.
Sema unanifurahisha hapo hivyo unavyosema kwamba si kazi yangu. Sasa sikiliza, afande Kwicho, hii kazi yako.
Si kazi yangu.
Wala hii kazi yako hii.
Bwana we, si kazi yangu.
Bwana we Kwicho, kazi yako.
Si kazi yangu. Oe bwana, unaleta utani katika kazi. Hauko serious kabisa. Alafu nadhani mimi naigiza. Siigizi mie, nazungumza, niko serious. Nimepewa kazi na mkuu ya kukusimamia hapa. Nihakikishe hautoroki hadi command hii itakapokwisha kutoka huko kwa mkuu akiniambia ondoka ndipo nitaondoka. Lakini si weye, nikiondoka hapa mie kazi sina. Wataka kunifukuzisha kazi eh?
Hapana he. Hadi hapo mjomba, usiondoke, tuendelea kubaki kwa sababu na enjoy unavyoongea. Kwicho bwana, hii si kazi yako. Bwana, si kazi yako. Sasa mbona huongei tena? Nijibu, sema kazi yangu. Kwicho, hii si kazi yako.
Kazi yangu.
Bwana we, hii si kazi yako.
Bwana, kazi yangu hiyo.
Si kazi yako.
Kazi yangu.
Wala hii si kazi yako.
Bwana we, kazi yangu hiyo.
How was the school, my beautiful daughter?
Siku ya leo shule haikuwa nzuri kabisa baba.
Kwa nini tena?
Kuna matatizo chungu mzima, yani matatizo kibao kuanzia jana. Jana mwalimu wetu wa darasa Bi Kachala amepigwa kimbola, sijui ni kimbola, sijui yule mwanafunzi kampiga KO, hata sijui kamfanya nini, kadondoka chini pu, wakambeba wakampeleka hospitali. Jana hiyo hiyo akastuka, bahati nzuri maana alizilai kabisa, halafu haongei, amekuwa bubu. Leo tena yule yule mwanafunzi, maana jana alivyofanya hilo tukio akafukuzwa shule, leo karudi tena shule, akampiga tena kimbola mkuu wa shule, puu chini kadondoka, naye kapelekwa hospitali. Hadi saa hii bado hatujui hali yake ikoje, maana yeye hajaamka.
Kumbe ndio maana leo nimeshangaa, mbona mtoto wangu anachelewa kurudi shule, imekuaje? Au amepitia tena kwa Shemtoi, kapitia kwa yule kijana ambaye nimemkataza kuwa naye karibu. Kumbe ndio hiyo changamoto ambayo imetokea leo shule.
Sasa mwanafunzi gani huyo ambaye anajaribu kufanya ukatili kama huo kwa walimu? Na kwa nini wasimdhibiti? Kama siku ya kwanza akafanya tukio hilo hilo na leo pia karudia, wanamwangalia tu. Mwanafunzi wa aina gani huyo? Ni nani?
Anaitwa Kitundu baba. Yaani amekuwa nyang'au huyo mwanafunzi, sijui ni mchawi. Yaani amekuwa katili kupitiliza, kwa sababu kwanza harushi ngumi kusema kwamba anapigana. Hapana, harushi ngumi wala harushi teke. Anakaa tu kwenye kiti zake anazungumza maneno yake mawili matatu tu, mtu anadondoka chini. Ni mchawi huyo Kitundu, anawamaliza walimu. Mwalimu wa pili huyo anamdondosha.
Unajua shule yenu nayo siku hizi imekuwa ya kifala sana mwanangu, kwa sababu haiwezekani mtu kafanya tukio jana. Shule sina geti ile. Kama leo tena anapita anaingia darasani, walinzi wanamwangalia tu hadi anakwenda kufanya tukio lingine la pili. Walinzi wanafanya nini hapo getini? Hawajapitia depo, ni wapumbavu kiasi gani? Sasa sikiliza mwanangu, nitalivalia njuga hilo. Haiwezekani kijana mdogo kama huyo kufanya matukio ya ajabu kama hayo. Mwisho wa siku ataachana na walimu, ataanza kuwadhuru wanafunzi, atatuharibia watoto. Hilo swala haliwezekani. Nitalivalia njuga mimi nihakikishe na mdhibiti huyo kijana.
We mme wangu Kombo, umeuchoka ugali eh?
Sijauchoka ugali, but I have to be responsible for that. Haiwezekani kijana mdogo yule Kitundu, namjua mimi yule kijana, si kijana wa mzee Fuvu pale chini eh? Yule kijana hawezi kutuharibia shule, hawezi hata siku moja. Atakuja kuharibu hadi watoto wetu hawa. Kama walimu tu anawapiga hivyo, hashindwi kumpiga mtoto wako yule.
Najua wewe mme wangu ni mwanajeshi, una uwezo wa kupambana na mtu yeyote yule. Umekwenda mafunzo ya kijeshi umeyapata vizuri, una mkanda wa karate, lakini vitu vingine havikuhusu. Hilo ni swala la shule. Kama shule wenyewe watashindwa kumdhibiti huyo, wewe ni mzazi tu na mtoto wako mmoja. Kuna watoto kibao pale wanasoma kwenye ile shule. Wewe focus na mtoto wako bwana, achana na mambo mengine hayo hayakuhusu. Achana na umeambiwa yule kijana ni mchawi, hapigani ngumi wala mateke, si ndio?
Anatumia maneno tu.
Sasa je, ukienda akaenda kukudhuru na wewe kwa kutumia hayo maneno?
Mke wangu, mimi ni mwanajeshi, nimetokea katika jeshi la wananchi. Apart from mtoto wangu huyu Maria, lakini pia wale watoto wengine wanaosoma pale, wazazi wao wote wana jukumu la kupata ulinzi kutoka kwangu. Sasa kama kuna mtu mmoja ni kirusi kwenye hiyo shule, mimi nina haki za kumdhibiti huyo. Mimi nimekwenda kufanya mafunzo ya depo, mafunzo ya kikomando, nikaenda Cuba kupata mafunzo ya kikomando na karate. Karate naicheza vizuri kabisa. Huyo kijana awe mchawi awe nini, mimi namtandika tu vizuri, huyo ananyoka, atanyoka mke wangu, wala usiwe na wasiwasi na mimi.
Baba, yule mtu ni heri tu uachane naye, sawa eh?
Hapana,
Mimi najua we ni komando, lakini yule mtu achana naye kwanza. Mtu mwenyewe kashakamatwa, yuko huko selo, kapelekwa polisi.
nitamfuata huko huko, wamenirahisishia kazi, namfuata huko huko.
Unasema baba watamtoa huyu baba jalajalalu huyu nyie.
Samahani daktari, naruhusiwa kwenda kumuona mkuu?
Ndiyo, unaruhusiwa bila shaka, lakini kuna mtu amekwenda kumuona. Kile chumba ni kidogo sana, kwa hiyo haturuhusu kwenda watu wawili wawili, watatu watatu mle. Anaenda mmoja mmoja. Akitoka basi na wewe utakwenda.
Ah, samie nitachoka kusimama hapa kusubiri.
Sasa kwa nini lazima usimame? Viti vipo hivyo hapo, kaa kwenye kiti hapo, subiri. Akitoka wewe utaingia.
Alo, mie najijua mwenyewe daktari, hata nkikaa hapa najua tu nitachoka, nitalegea. Ni heri niende nkamtizame tu chwa mara moja kisha naondoka.
Huyu mwalimu sidhani kama yuko sawa. Huyu mbona kama ankoti? Wewe kwanza mwalimu wa somo gani?
Stadi za kazi.
Stadi za kazi. Kazi gani? Kazi zenyewe ndio hizo za ulegevu.
Yahoo, eh? Yahoo, nakuuliza, yanakuhusu? Hebu funga ilo bakuli na kufuli. Hayakuhusu eh? Fanya kilichokuleta.
Wewe ndio fuate kilichokuleta, sio mimi. Mimi tena nifuate wapi wakati mimi nipo kazini? Nimekwambia kaa hapo, kaa kwenye kiti subiri. Mwenzako akitoka huko, wewe utaingia. Kama hutaki sepetuka, ondoka.
Ah, kinalinga chenyewe kitizame. Bwa mi nkichoka nitaingia huko kwa lazima.
Teacher, pole sana kwa changamoto iliyokushibu. Pole sana kwa haya yote ambayo yamekutokea. Umelala yoo,
Umezirai, sidhani kama unaisikia sauti yangu, lakini huu mtetemeko wa sauti utakuwa unakuingia katika ubongo wako, utakuja kuukumbuka baadaye. Ticha, pole sana, pole sana, lakini kwangu mimi naona kama ni furaha fulani, kwa sababu tayari umenivutia gepu la mimi kuendelea kubaki shule. Najua hii wiki ilikuwa ya mwisho, wiki ambayo kama nisingelileta hela yako ya ada ungenifukuza shule, lakini kwa bahati nzuri umelala yoo. Mimi kwangu ni furaha. Kama walivyosema wahenga, wahenga walikuwa mbele ya muda sana. Walisema kwamba kifo cha mende, sio kifo cha mende bwana, kifo cha panzi ni furaha kwa kunguru. Sasa mimi ndo huyo kunguru ambaye mwenye furaha waliokuwa namzungumzia wahenga, na leo nimekuja na kidogo kitu hiki ambacho nimekificha hapa ili nikudunge uendelee kulegea siku hadi siku hadi siku nitakayomaliza kufanya mtihani ndiko unyanyuke.